Vurugu na vurumai katika eneo la Kisovo, kaunti ya Kitui. Je, kunani?
Watoto wangu hawapeangi dawa. Kwa nini? Si wakigonjeka uombewa.
Wafuasi wa dhehebu la Kavonokia wakataa katakata wana wao kujumuishwa katika mpango wa kuwapa chanjo dhidi ya maradhi hatari ya polio yanayosababisha miguu kudumaa na yale ya ukambi yanayosababisha ngozi kuchakaa.
Unaona imefungwa na ndani. Wewe fungua hapa eh.
Kuja ufungue mlango tafadhali.
Sasa nitafungua wa nini na watoto wangu hawatibiwi? Hapewi dawa.
Hatutampea dawa.
Tangu zamani mimi hulea watoto wangu bure bila kupea dawa, naomba Mungu.
Hata bembelezi na nyama za ulimi hapa ziliangukia sikio la kufa.
Wacha nikwambie mama, wakati atapatwa na hiyo ugonjwa anaweza kuambukiza wale watoto wengine.
Hiyo ugonjwa haiwezi kumshika. Unajua nini? Imani ya mtu ndio inakaa na mtu.
Na pale maji yalipozidi unga, ikabidi mkono wa sheria uchukue hatamu.
Ngoja tuseme hapana ama ndio.
Msiwapee, mimi nitapewa.
Bahati mbaya tutawapea.
Baadhi wakasalimu amri, lakini shingo upande.
Ikigonjeka mtanipea mtoto mwingine.
Haiwezi.
Ikafikia hadi kiwango cha mama kumkana mwanawe, chanzo kikiwa chanjo.
There are those people who don't agree or don't use the hospital facilities. So, like today, we were forced to use force.
Kizungumkuti kinachosalia ni kubaini hasa mpaka kati ya haki za kikatiba kwa raia na kiasi cha uhuru wao wa ufuasi wa dhehebu wanaloridhia. Omar Kibulanga, Runinga Citizen.